Atafuata Mheshimiwa Musa Ntimizi na Mheshimiwa Kiza Mayeye ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hotuba iliyo mbele yetu, hotuba ya Wizara ya Maji, hoja ambayo ni muhimu na ni nyeti kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kuwapongeza viongozi wa wizara hii. Nianze kumpongeza Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Mbarawa, nimpongeze naibu wake Mheshimiwa Aweso, nimpongeze Katibu Mkuu Profesa Kitila Mkumbo na naibu Katibu Mkuu Injinia Kalobelo, wakurugenzi wa wizara pamoja na watendaji wa maji katika ngazi mbalimbali, mamlaka ya serikali za mitaa pamoja na mikoa. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na kazi wanazozifanya zinaonekana. Mheshimiwa Waziri, ulikuja kukagua mradi wetu wa Chawi, ulifanya kazi kubwa, ulizunguka mpaka Nanyamba. Lakini Mheshimiwa Aweso ulitatua changamoto kubwa ya mradi ambao ulikuwa unatekeleza Nanyamba lakini unasimamiwa na Mtwara Vijijini. Lakini baada ya kikao chako kifupi ulitoa suluhisho la changamoto ile. Lakini pili, niwashukuru kwa miaka miwili mfululizo mlikuwa mnatenga fedha za kutosha kwa ajili ya miradi ya maji ya halmashauri ya mji wa Nanyamba. Nawashukuruni sana. Lakini kipekee niwashukuru, hivi karibuni mmetoa kibali kwa ajili ya ujenzi wa visima 10. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri nikushukuru kwa jinsi unavyotoa jicho la kipekee kwa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nichangie sasa kuhusu mradi wa maji wa Makonde. Mheshimiwa Spika, mradi huu ni wa siku nyingi na upo katika mradi katika ule miji 28, na mradi huu katika eneo letu utahudumia mamlaka za serikali za mitaa isiyopungua 4 na majimbo kama 5. Mradi huu ni wa siku nyingi na unahitajika kujengwa upya. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikukumbushe tu kwamba tulishawasilisha andiko wizarani kwako, na ulipofika pale Chawi uliahidi kwamba hakuna Mtanzania atakayekosa maji kwa sababu ya gharama. Nanyamba, andiko letu ni kutoa maji Mitema na kupeleka halmashauri ya mji wa Nanyamba, mradi ambao unahusisha kata 9, mitaa 9 na vijiji 34. Watendaji waliniahidi kwamba tutaingiza kwenye utekelezaji wa fedha za mkopo wa serikali ya India, hata kama hawajatoa maandishi kwa mkurugenzi wetu, lakini kauli ya waziri, kauli ya katibu mkuu na naibu katibu mkuu tunaiamini. Rai yangu kwako Mheshimiwa Waziri kwamba serikali inafanya kazi kwa maandishi. Naomba mtoe andiko mpelekee meneja wa mradi wa Makonde ili wakati wa utekelezaji asione kwamba ni annex, aone kwamba ni component muhimu katika mradi huo. Mheshimiwa Spika, mradi huu kama nilivyosema unahusisha vijiji 34 na mitaa 9. Kwangu mimi asilimia wananchi wanaopata maji sasa hivi ni asilimia 45, lakini mradi huu ukitekelezwa tutafikia asilimia 85. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba component hii ya kutoa maji Mitema kupeleka Nanyamba isisahauliwe na aandikiwe barua meneja wa mradi ili wakati wa utekelezaji basi isiwe annex, iwe ni sehemu ya mradi wa Makonde. Mheshimiwa Spika, nichangie mradi wa maji wa kutoa mto Ruvuma na kupeleka Mtwara Manispaa. Wachangiaji waliopita wamezungumzia mradi huu, lakini na mimi kwa sababu chanzo cha maji kipo jimboni kwangu Mayembe Chini, naomba sasa mradi huu utekelezwe. Ni mradi wa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Waziri, swala lingine, kuna kauli mbili wizarani kwako. Kuna kauli ya kutekeleza mradi huu, lakini kuna maneno ya chini chini kwamba mradi huu sio viable, kwa hiyo hautatekelezeka. Kwa hiyo naomba mwe wazi, mtuambie kama mradi unatekelezwa au hautekelezwi. Wananchi wa Mtwara wanataka maji. Whether mnatoa Ziwa Victoria kupeleka Mtwara, whether tunatoa mto Ruvuma, tunachotaka ni maji. Kwa hiyo kama mradi unatekelezwa, tuambie kwamba mradi unatekelezwa, na kama kuna mabadiliko ambayo yameonekana kwamba wizara ya kutekeleza mradi huu kuna gharama ambazo sio za lazima, basi mtuambie. Wanachohitaji wananchi wa Mtwara Nanyamba na sehemu ya Mtwara vijijini ambayo inapita bomba hili wajulishwe ili na wao waweze kufahamu, lakini pia ili miradi inayotayarishwa na mamlaka ya serikali za mitaa iweze kujumuisha maeneo haya ambayo Hapo awali tuliacha kwa sababu kuna mradi mkubwa wa kutoa maji Maembe Chini, yani Mto Ruvuma, na kupeleka manispaa ya Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu chako waziri, ukurasa wa 116 unazungumzia changamoto za utekelezaji wa miradi ya maji. Na hapa changamoto ya kwanza umesema upatikanaji mdogo wa fedha za kutekeleza miradi. Mimi niungane na wale wanaosema tuongeze shilingi 50 ili tupate fedha za kutosha ya kutekeleza miradi yetu ya maji. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Profesa amesema kwenye kitabu chako kwamba kuna changamoto ya fedha, na isije tukawalaumu baadaye kwamba Profesa Mbarawa alishindwa. Kumbe sio kwamba alishindwa, hakuwezeshwa, hakupewa fedha za kutosha. Kwa hiyo tuwape fedha za kutosha ili waziri, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji waweze kutekeleza miradi ya maji kama walivyojipangia. Tusipofanya hivyo, waheshimiwa wabunge, tutawalaumu kwa makosa ambayo sio ya kwao. Ukiangalia hapa, waziri ameweka wazi kwamba fedha za maendeleo hadi April amepata asilimia 53. Fedha za uhakika ni za mfuko wa maji. Wenye kufanya maamuzi ni sisi. Mheshimiwa Chenge amesema vizuri kwamba kuna azimio la bunge. Kwa hiyo tuliunge mkono azimio la bunge, wizara hii ipate fedha ili itekeleze miradi ya maji. Kwenye ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi inasema tutatekeleza miradi ya maji kwa asilimia 85 ifikapo 2020. Bila kuwaongezea fedha tutakuwa na maswali magumu sana mwakani. Na mwakani siku hii ni Mei sasa hivi, 2020 sio mbali. Tuwape fedha ili wakatekeleze miradi ya maji ili 2020 tusipate kazi ya kuzungumza maneno marefu majukwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa mwisho unahusu mabadiliko ambayo tumeyafanya hivi karibuni kuhusu sheria namba 5 ya 2019 kuhusu sheria ya huduma ya maji na usafi wa mazingira. Tunaanzisha RUWASA. Ushauri wangu kwa wizara, hebu tufanye matayarisho ya kutosha. Tufanye matayarisho ya kutosha ili chombo hiki kipya tunachokianzisha kianze kwa ufanisi. Mamlaka za serikali za mitaa zina hadhi tofauti. Tumeona pale tulivyoanzisha TARURA, tuliwaambia kwamba mhandisi wa maji aende kule na gari yake. Ukisema mkitamka hivyo, mimi meneja wa RUWASA wa Nanyamba hata kuwa na gari, kwa sababu so far Nanyamba haina gari ya maji. Kwa hiyo ukisema kwamba atumie gari ambayo alikuwa anatumia halmashauri, meneja yule ameanza kazi kwa kufeli. Kwa hiyo naomba matayarisho ya kutosha afanywe ili RUWASA atakapoanza, meneja wa RUWASA wa mamlaka serikali za mitaa awe na rasilimali ya kutosha. Kwanza apate ofisi, awe na rasilimali za kutosha, awe na vitendea kazi na aanze kwa kujiamini na sio kuwa ombaomba wa mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo rai yangu kwa wizara, tufanye maandalizi ya kutosha. Sheria tumetunga vizuri, lakini tusipofanya maandalizi ya kutosha tutaanza kuilaumu RUWASA wakati hatujawapa rasilimali za kutosha.